Leo katika kupita katika YouTube nimekutana na hii video moja, nikawa very interested kuona ni mtego wa panya ambao ni kwamba kidogo ni mtego wa kisasa, japo ni unaweza kutengeneza mwenyewe, tofauti na mitego tulikuwa tunataka kuua panya wakati tunakuwa. Mitego mingine ilikuwa ni ya kibabe ya kukamata panya, ilikuwa ni ile ya kumpiga mpaka anakufa au nini na mambo mengineyo. Sasa video hii haihusiani na mitego ya panya, mimi kama mimi nataka kuzungumzia, nikaangalia huyu user anakuwa ni nani, nikaangalia jina la huyu user hapa, ameweka hii account yake inaitwa ni Mouse Trap 1974. Obviously mwaka 74 kama mtu aliozaliwa, mwaka kuzaliwa wa mtu. Kwa hiyo mimi nikaklik hii account niangalie kama mtu ana account inayoitwa Mouse Trap, maana yake ni kwamba video zake zote ni za mitego ya panya. Ndio swali linalojiuliza ni hilo hapo. Kuifungua hii account ndio hii hapa. Kwa huyu jamaa account yake yote inaonekana alifungua mwaka jana. Unaona Mouse Trap 2022, maana yake ni kwamba atakuwa obvious alifungua mwaka jana. Ukija kuangalia video zake zote ni za mitego ya panya kama unavyoona, ambayo anakuwa na mitego ya aina mbalimbali katika video zake. Lakini ukija kuangalia hapa ana subscribers wangapi? Subscribers 387,000. Ukija kuangalia video zake nyingi ni za shorts, yani shorts ni zile video za dakika moja moja. Hizi video zingine kama za dakika mbili mbili, dakika ngapi. Lakini ukija kuangalia hizi video za shorts ambazo ni kama vile Instagram Reels, kwenye YouTube tunaita YouTube Shorts, kwenye Instagram Instagram Reels. Ukija kuangalia video zake hizi hapa zinapata views nyingi sana. Yani ana mitego ya kila namna ya kukamata panya, tofauti na ile mitego ambayo sisi tunaweka labda gundi ananata, au unaweka mtego akila ana nani kamashine kanambana pua au nini mdomo sijui. Hii hapa ni kwamba kwa mfano kama hii hapa akidumbukia humu ndani, amedumbukia imetoka, hachomoki tena. Unaona, kwa hiyo mitego yake ndio kama namna hii hapa. Na humu ndani anapata views nyingi. Hii hapa kwa views 200,000 na hii video hii hapa views 75,000, views elfu ngapi? Sasa sijajua kama hizi panya anakuwa amezifuga yeye mwenyewe, anakuwa anajaribu kuzikamata afa anaenda kuweka kwenye mtego mwingine, sijajua au kwamba anafanyaje, lakini nadhani kwamba hizi ni panya zake labda, maanake atakuwa amefuga panya kwanza ni kwa niaba ya YouTube. Kwa hiyo my point ni kwamba kuna vitu vingi sana unaweza ukavitumia. Hii hapa ametumia feni, kile kidude cha feni kile unaiona hii hapa, ametumia kidude cha feni akakitoboa, panya anadumbukia humu ndani. Yaani ni mitego ambayo wewe kama wewe unaweza ukaifanya. Yaani vitu vile vile ile plastiki unayoitumia, unatumia kidude cha bomba la maji, unakinunua tu hiki hapa. Kwa hiyo yeah. Kwa hiyo jamaa yani yeye amejidedicate maisha yake, YouTube channel yake ni mitego ya panya kama unavyoona hiyo hapo. What does that mean? Ndio hicho tunachozungumza kwa hapa kwa watu kwamba una uwezo wa njia nyingi za kuwa una njia nyingi za nimetoa video nyingi za YouTube. Moja wapo ni hapa kwa mfano kuanza YouTube 2023, video hii hapa. Moja kitu ambacho nazungumzia ni kwamba angalia kitu ambacho wewe una passion nacho, fanya videos. Kwa mfano huyu mtu ana passion ya kukamata panya, baadaye akaamua kuwa anatengeneza hizi video za namna hii hapa. Ngoja tuangalie video moja nikuoneshe kwenye mtego mmoja tuone unavyokwenda. Okay. Tuangalie, tumeshaangalia hiyo hapo. Ngoja tuangalie hii hapa. Hii anafanyaje? Unaona? Okay. Oh. Unaona? Kwa hiyo akigusa tu pale kuna chakula. Akienda pale akisogea tu upande wa pili lazima adondoke humu ndani. Kwa hiyo ni mtego ambao hautumii nguvu na panya hawezi kupanda tena kurudi. Unaona? Huu hapo ni hatari sana wenyewe huu. Yeah. Alafu alivyokuwa na akili mbovu na wenyewe. Akishaona mwenzake amedumbukia mle tena yeye baada ya kukugeuza utafikiri ni nyumbu. Wamebaki humo ndani hawana ujanja sasa.
Watu wako serious na hii business. Unaona, wameweka tu chupa na wameweka na kile, wameweka chakula mle ndani, wanaingia wenyewe. Maskini, hata hawajui kama mtu ameenda kukamatwa. Unaona wanavyokamatwa, yaani wanakamatwa kijinga jinga. I mean, obviously kiujanja wenyewe hawezi kufikiria hivi kama ni mtego. Kwa hiyo sijui akiona wenzake huko mundo ndani wenyewe wanajua kama ndio kuna chakula sijui. Kwa hizo ni njia mbalimbali ambazo wanazitumia watu katika. Kwa my point ni kwamba it's not about panya, ni kwamba kuna ideas nyingi sana katika YouTube ambazo unaweza ukazitumia katika kukuza YouTube channel yako. Nadhani jamaa ndio mwenye channel mwenyewe, sijui ndio hao wenye channel wenyewe nadhani. Unaona, ngoja tuangalie mtego ambao ni tofauti mmoja. Kwa hiyo unaweza ukafanya video ya mapishi, unaweza ukafanya video za aina, yani ziko za aina nyingi, ideas ni nyingi nyingi mno ambazo unaweza kuwa unazifanya. Wewe ni fundi bomba, unapokuwa unatengeneza mabomba, tengeneza video. Wewe ni fundi makenika, unapotengeneza magari, tengeneza video ya jinsi gani ya kutengeneza magari, unavyofanya vile vya kuziba pancha, sijui kufanya mambo gani. Kwa kila unachokifanya in the end watu wanaweza kawa wanafaidika nacho. Unaona hiyo hapo. Anaenda pale Dubui ndani huyo. Au hawana ujanja tena. Yeah. Huh. Hadi wanavyokamatwa hawa. Hey. Hata kwa jamaa amewafuga hawa. Sio kama yani kama anatumia anafanya nyumbani kwake kama amewafuga, anatengeneza mtego, anaonyesha jinsi ya kukamata. Tofauti na hapo sijui atakuwa anawatoa wapi sasa. Unaona huyo mwingine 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 anaenda huyo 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 huyo. Ah, huwezi kurudi hapo, ndio tatizo. Au kashtuka huyo mmoja. Tunaona huu hapa. Anza nini mjanja, ameshakamatwa hapo hapo, uchomoki tena. Okay, kwa hiyo ndio hivyo. My point ni kwamba una uwezo wa kuwa na ideas mbalimbali za kufanya YouTube. Kuna YouTube za mapishi, YouTube za vitu gani, kwa ziko za kila namna ambazo unaweza ukazijaribu kuangalia na kuweza kuzifanyia kazi. Kwa hiyo jukumu ni la kwako. Ukitaka kuanzisha YouTube, vitu hivi unavyofanya kwenye Instagram unaweza kuvifanya kwenye YouTube vile vile. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yangu ya Kiswahili ni EBM Swahili, ya Kiingereza ni EBM Scholars, ambapo unaweza ukavipata hapo bila usumbufu wowote ule pale. Ukienda kwenye hiyo hapo youtube.com/EBM Swahili ni ya Kiswahili, ambayo channel yenyewe ndio hii hapa ya Kiswahili, ina vitu vingi sana, iwe ni scholarship, iwe ni vitu kadhaa. Ukitaka ya Kiingereza unakuja kwenye EBM Scholars ambayo ni hiyo hapo, ambayo yenyewe ni hii hapa, ambayo ina subscribers karibia 135,000 kwenda 136,000. Kuna videos nyingi ziko mle ndani, na wanaotaka scholarship humu ndani kuna videos za scholarship, lakini na channel nyingine huku ambayo inaitwa Fully Funded Scholarships ambayo yenyewe ni specific kwa scholarship tu. Kwa kazi ni kwenu sasa hapo. Haya, ingieni kwenye YouTube jamani. So unafanya video kila siku, unaendelea kuishika kupata likes bila kuwa na hela.